Namna ambavyo goli za leo zimefungwa, yes, amefunga goli tatu hat trick, lakini ulikuwa ni mistake za mabeki bana. Ukitizama kwanza goalkeeper pia mpira namna sehemu alikuwa ameutemea kabisa, beki zake pia kwenye maeneo yao, yani unaona kabisa ni mistake za mabeki ambazo magoli yote anafunga ni magoli rahisi kafunga kwenye magoli ya leo. Magoli yote anafunga hajakabwa, hamna mtu ambaye anamsukuma sukuma, lakini ukitazama Ateba namna ambavyo kwenye kikosi anakuwepo kwenye pichi ni striker ambaye ni mzuri, lakini ni kwamba alikuja kwenye mazingira ambayo yalikuwa bado muda ukuwa sahihi kwake, mpaka sasa hivi ana magoli 10. Ndio maana nakwambia kwamba nani anaongoza magoli, nani na magoli, mwenye magoli anayeongoza magoli ni nani? Ana magoli mangapi, si ndio? Unaweza kuona kabisa Ateba bado ni striker ambaye ana umuhimu sana, ndio maana Fadlu anaanza na naye. Swala issue ya penalty ni kwamba striker wako unamhukumu kwa kusema labda Cristiano Ronaldo goli nyingi kwenye msimu labda ana score penalty. Mimi waga nashangaa sana ukisema penalty, ni kwa sababu penalty ni sehemu ambayo kwenye mchezo unahusika, ni kwamba ni foul imefanyika hapa na amepewa nafasi amefunga. Wachezaji wangapi ukiwapa penalty wanakosa?